Hello wapenzi wa Angel, vipenzi vya Angel, tumsifu Yesu Kristo, assalamu alaikum. Nimekuja tu kuwakumbusha, hii video ni ya kuwakumbusha na kuwauliza mnatunzaje nywele zenu wakati wa baridi. Si kuambia kwa sababu najua kwamba mnajua, ila ni kuwakumbusha. Kila mtu ambaye yuko nje ya nchi ya Afrika, ambao tuko nchi za ugenini, Marekani, Ulaya, wapi wapi, sote tuna baridi, ni kipindi kigumu sana kwenye ngozi zetu na nywele zetu. Sasa nywele zetu kwa sababu ndo kipindi kabisa ambacho huwa kinakata nywele. Tutamaliza hiki kipindi nywele zote zimeshaishaisha kwenye vichwa vya baadhi. Si kila mtu, lakini vichwa vya baadhi. So, nilikuja kukumbusha wale watu ambao wanateseka na hilo, wana hilo tatizo sana sana, kwamba nini unatakiwa ufanye ili nywele zako zisikatike. Kwanza kabisa, usiache nywele zako kavu. Nywele zako zisikuwe zinabakia zinakauka muda wote. Hakikisha zinaroana, na kuroana kwenyewe ni utie spray. Kama hauna spray, basi nyunyiza tu maji tudogo, kisha ufike unafanya nini? Uweke mafuta. Lakini bora zaidi kuwa na spray. Bora zaidi kuwa na spray kwa sababu ile spray itatunza vitu vingi. Cha pili, usiruhusu nywele zako zibakie wazi sana eti ukuwe unazichanua chanua muda wote. Zifundike, zisuke, mtindo wowote ambao unajisikia kipindi hiki cha baridi. Usikuwe unachanua mara mbili kwa wiki. Kama unachanuaga mara mbili, mara tatu, mara nne, chanua limoja. Kama unachanuaga mara moja kwa wiki, basi chanua mara moja kwa wiki mbili. Ndio maana nimesema suka. Usitumie vitana vidogo vidogo, vichanuo vya kidogo kidogo. Usitumikishe mitindo ama modele ya kukokota nywele mbele wala nyuma. Usikuwe unalala kichwa wazi. Funga imo kitambaa. Kwa hiyo wapenzi, hizo hali ukifanya utakuta nywele zako ziko vizuri. Kubwa zaidi, tumia mafuta ambayo hayakati nywele. Mimi hapo nilisuka hizo nywele zangu zilishakuwa na wiki 2 na nitahakikisha ziko na mwezi mbele nizifumue. Kwa hiyo suka, weka mafuta mazuri, lakini pia chanua limoja kwa mwezi, hapana kila mara. Nawapenda.